Okay, sehemu ya pili inaanzia pale tulipoishia baada ya Chioma kuwa amekutana na mzee Arthur. Unakwambia mzee Arthur akamwambia nitakupenda, nitakulinda, naomba na mimi uweze kunifanyia hivyo hivyo. Wakakumbatiana, maisha yakawa yanasonga. Sasa nyakati za asubuhi Chioma amepumzika, mzee Arthur yeye alichokifanya ni kwenda kuchukua chai na kumletea bidada hapo hapo kitandani. Hahitaji mtoto wa kike aweze kusumbuliwa. Anafika pale anasitulia kwambia, kipenzi changu, hebu amka upate chai. Anashangaa Chioma sema, jamani, mbona chai nzuri hii jamani umeniandalia? Ii, kweli? Sema ndio, nakupenda sana, ndio maana sitaki uhangaike. Sasa nisikilize na naombi kidogo. Akazama kwenye drawer akachukua pete akamwambia, you will marry me? Chioma akasema, unasemaje? You will marry me? Akasema ndio ndio. Akamwambia Chioma ndio hivyo, anavalishwa pete na mzee Arthur. Kwa hiyo moja kwa moja hata kama hawajaenda kanisani, lakini tunaweza kusema hiyo ni ndoa kwa sababu Chioma amevalishwa pete tayari. Akasema sijaishia hapo, na kitu kingine nataka nikupe. Mzee akazama kwenye drawer akachukua ufunguo wa gari akamwambia, bonge la chipu hii nimekununulia kipenzi changu, unahitaji kuanzia sasa hivi hutotembea tena kwenye mguu unachomwa na jua. Sasa rafiki zake na Chioma wako zao huku wanapiga simu kwamba Chioma toka ameondoka jana jamani hajarudi, kwamba Arthur ndo amemfanyia namna hiyo. Sasa ghafla mlango unafunguliwa na Chioma ndo huyo anaingia, nakwambia amebeba zawadi nyingi kinoma noma. Anafika pale anawekea kwamba chagueni kitu ambacho mnakitaka, nimekutana na mtu anayenipenda na mpaka nasikia kichwa kinaniuma jamani, amenipa mpaka gari. Akachukua ufunguo akaonyesha, sema Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, hongera hongera dada yetu. Nakwambia twende tukaione. Sasa nyakati za usiku Chioma nakwambia halali anawaza amevalishwa pete na mzee Arthur, lakini ni kama vile hampendi, yani moyo kwa kwenda kwa mzee Arthur bado hajaridhika kweli kweli. Sasa wakati anaondoka rafiki yake anakutana akamwambia, unaenda wapi rafiki yangu usiku? Akamwambia nenda sehemu. Sasa baada ya muda kidogo kwa umepita, Chioma anaonekana yuko sehemu fulani kama baa hivi, ana enjoy, ana refresh mind kwa sababu inaonekana yuko sawa. Ikumbuke ameshavalisha pete na mzee Arthur, lakini inaonekana bado moyo wake haujampenda mzee yule. Kwa hiyo alichokifanya ni kwenda kujiboost kidogo aweze kujipatia raha, lakini nakukumbusha pombe sio njia pekee ya kuweza kujipunguza mawazo, bali inaweza kukuongezea stress. Sasa Chioma anatoka zake nje, wanakwambia anayumba yumba kinoma, anafungua mlango wa gari aweze kusepa. Sasa achana na huko, tunarudi huku bana ya Jamali. Baada ya kuwa amerudi kazini, wanakwambia jamaa kwamba vipi, mbona leo hujarudi nyumbani? Akamwambia rafiki yangu wewe acha tu. Hey, kuna kitu nimekutana nacho mpaka mwenyewe sielewi. Kitu gani rafiki yangu? Mbona sikuelewi? Hebu niambie kitu gani? Kwambia Jamali akamwambia jana bwana, wakati nimetoka zangu kazini, unasikia mimi nimetoka zangu kazini nataka kurudi nyumbani, nikafika pale nikawaaga washikaji zangu ambao nafanya nao kazi. Sasa wakati naondoka nyumbani, sasa kulikuwa na bidada yuko nje ambaye anaenda kwa jina la Chioma, wanakwambia gari yake ilikuwa imeharibika. Kwa hiyo wakati mimi natoka nje nikakuta bidada yule ameshafungua gari yuko anaangalia inasumbua, lakini nilivyomwangalia alikuwa amelewa. Kwa hiyo nikaamua nimsaidie. Akaniambia gari yangu imeharibika, hebu naomba unisaidie. Nikamwambia okay sawa. Akamwambia ngoja niangalie gari inasumbuliwa na nini. Baada ya kuwa ameona kwamba ni shida kubwa, ilibidi achukue simu ampigie fundi wa gari aweze kuja kusaidia. Akamwambia sikia sasa bidada, nimempigia fundi, sasa kinachokufanya hapa wewe nenda kapumzike ndani. Gari kisha kamilika then nitakuja kukuita. Wewe nenda ndani. Akamwambia bidada alikuwa yuko hangover kwa sababu alikuwa ameshatumia vitu vikali, kwa hiyo ilibidi arudi ndani aweze kupumzika, then baada ya gari kuwa imekamilika atakuja kuitwa aweze kusepa nyumbani. Sasa baada ya muda kidogo gari imeshakamilika na mwamba ambaye anaitwa Jamali alikuja kumuita bidada Chioma aweze kwenda nyumbani. Afika bidada, tayari simu gari yako tayari imeshatengenezeka, kwa hiyo unaweza kwenda nyumbani. Nisikilize, hebu kwanza hebu nisaidie. Akamwambia jamaa ilibidi amsaidie bidada Chioma kumtoa nje kwa sababu inaonekana alikuwa haoni hata vizuri, anayumba yumba namna hiyo. Sasa mwamba baada ya kuwa ametoka nje, alipofika pale alimuona bidada akasema huyu bidada hawezi kuendesha gari. Alichokifanya ni kumwambia panda upande kule, mimi niweze kukusaidia, niweze kupeleka sehemu yote uweze kupumzika. Sasa mwamba Jamali ndio yeye ameshika usukani. Je, anampeleka wapi? Sasa baada ya muda kidogo inaonekana jamaa anafungua chumba si kwa Chioma wala kwa Mr. Jamali, bali ni sehemu fulani nzuri ya utulivu, watu wanajua ni maeneo gani. Baada ya pale inaonekana wote walikuwa na mzuka kinoma noma. Sasa hapa watoto tufumbe macho, wakubwa tutazame tu. Wanakwambia zilionekana tu nguo zipo chini, wanaume ndo hivyo amesha tuwakilisha kinoma noma. Sasa nyakati za asubuhi wanakwambia zinafika, jamaa anastuka, sema vipi, nakumbuka jana nimekuja na mwanamke, mbona mwanamke hayupo? Anashangaa, naita we, nini? Hakuna. Kwambia nini? Sasa anageuka upande wa pili anakutana na kibunda cha hela, anasema jamani, mbona hizi hela? Kwa hiyo mwanamke mimi nimelala naye afu ameondoka hata hajaniaga, shida iko wapi? Unakwambia hiyo ndio story kwa mwambia, yani sielewi, yani ameondoka tu nakutana na hela. Sio yani sielewi ipoje, nini nimeamka nakuta ameshapotea. Sio shida ni nini? Kwambia hebu mbona sikuelewi amepotea poteaje mwanangu? Sema ndio hivyo, ndio yani story ndio hivyo. Kwambia kwa hiyo umepeleka moto nini na nini, lakini ndio hivyo. Kwambia hey, na hela yenyewe hii hapa. Kwambia jamaa bila muonyesha hela kwamba kweli mwanangu, hela hii hapa. Sema wanafurahi kidogo mwanangu, kwambia At least maana tulikuwa na maisha magumu, kwa hapa tumeshapata uhakika wa kula siku mbili siku tatu, maisha yataweza kutusonga. Sasa tunarudi upande wa pili, bidada Chioma baada ya kurudi nyumbani, mzee Arthur anakuja anacheza kweli kweli, anakuambia tu enjoy kipenzi changu, sio nakupenda, nakupenda sana. Unagonga cheers namna hiyo, kwambia nitakulinda, haina nakupenda sana. Wanapiga namna hiyo waweze kufurahi. Sasa kidogo simu ya Chioma inaita. Mzee Arthur akamwambia vipi? Akasema kidogo, naomba kidogo niweze kuongea na simu. Ah, okay sawa, ongea na simu. Bidada Chioma akasimama kwenda kuongea na simu, akamwambia naongea na simu. Sasa nyakati za usiku tena ndio hivyo, mzee anataka mambo yake, maana wazee wanakuambia mfupa uzeki, mambo mengine haya hii wazee mnatuwakilisha kweli kweli. Sasa mzee kitendo kile cha Chioma kupokea simu nyakati za usiku inaonekana hakupenda kweli kweli, alisimama na kuweza kusaba zake na kumwacha Chioma akiwa anaongea na simu. Sasa ilivyofika nyakati za asubuhi, upande wa Jamali wanakuambia wameshapata hela, kwa hiyo leo mpaka chai wanakunywa. Kwambia yani nimefurahi sana, yule bidada ametusave kinoma noma, kwambia ndivyo maisha yalivyo. So unajua maskini anapata riziki yake popote atakapo ipatia. Kwambia wewe si tu enjoy bwana, maisha ndo haya haya, so unajua life is too short, enjoy. Sasa tunarudi upande kwa mzee Arthur, yeye kwa zake anaongea na simu. Sasa Chioma leo alikuwa anataka kutoka, wakati anatoka akamwambia wewe subiri, unaenda wapi? Nisikilize kwanza, unaenda wapi eh? Wewe ukumbuke jana tu mimi na wewe tumeongea vizuri, kwambia nimeshasema wewe umeshaolewa, hakuna kutoka toka bila ruksa yangu. Nakwambia rudi ndani, nimeshasema rudi ndani, unaenda wapi? Mzee akasema kwamba unanisikiliza mimi kama ni mume wako inabidi ufuate sheria za humu ndani, kwa hiyo nimesema leo hamna kutoka, rudi ndani. Bidada alirudi ndani huku anasita kinoma noma, anaonea kwamba vile ametendewa kitu ambacho sio kizuri. Alifika pale akajiangalia kwenye kioo na simu yake ikawa imeita, ikibidi achukue simu yake aweze kusikiliza nani amempigia. Walikuwa ni rafiki zake wale, walikuwa wameshaweka promise kwamba tutatoka, ibidi awambie samani, leo siwezi kutoka kwa sababu kuna mambo yametokea. Sasa inafika nyakati za usiku, wanakuambia mzee Arthur anahitaji mambo yake. Hey, sasa ndio hivyo Chioma amenuna kinoma noma, anakuambia hataki kusikia chochote, ila nyie wanawake nyie haya bwana, Mungu atawalinda. Nakwambia mzee hawezi kulala bila kupata hicho kitu, nakwambia anamsumbua Chioma. Sasa mzee alichokifanya ni kuchukua simu na kumwambia na kudhibitishia muamala. Alichokifanya ni kudhibitisha muamala, na Chioma baada ya kuwa amesikia message ilibidi aangalie kweli ni message ya nini. Alivyoangalia ni message ya muamala. Akatabasamu kweli kweli, alibidi amgeukie akamwambia jamani jamani, akamkumbatia namna hiyo, akawa amemsamehe kila kitu. Sasa baada ya siku kadhaa Chioma alikuwa zake supermarket kwa ajili ya kuemea mahitaji ya nyumbani ya hapa na pale, kwa maana ya vitu ambavyo vilikuwa vimepungua nyumbani aweze kupeleka nyumbani. Sasa huku nje tunaona mwamba anaitwa Jamali yuko na rafiki zake na wenyewe wanaingia. Ghafla wanakutana na bidada yule, unakuambia we kama hivi nakufahamu. Si ndio wewe? Unakumbuka siku ile tumekutana, lakini ndio hivyo. Hebu nisaidie basi hata namba ya simu tu tuweze kuwasiliana, hata kama uko busy mimi nitakutafuta. Ibidi achukue simu. Lakini bidada ambaye anaitwa Chioma akamwambia hapana, nisikilize. Leta simu, weka namba yako kwenye simu yangu nitakutafuta mwenyewe. Kwambia mwanangu ndio huyu sasa. Yule ambaye nilikwambia ndio huyu. Kwambia kweli ndio huyu. Wewe ndio kwambia ndio huyu ambaye ndio naye kama kuondoka. Sasa Chioma upande wake wa pili huku amefika nyumbani akwambia mawazo yote yanamwaza jamaa. Ibidi achukue simu aweze kumpigia mwamba ambaye anaitwa Jamali aweze kumuongea naye, akamwambia naomba tuonane pale tulipokutania siku ile. Sasa wakawa wamekutana tena, wanafanya mambo ya wakubwa, watoto tukalale. Sijui wanafanya nini, najua wenye D mbili na kuendelea wameshaelewa. Wanakwambia Chioma anaonekana ni mtu mwenye furaha akiwa na mwamba ambaye anaitwa Jamali, tofauti na akiwa na mwamba ambaye anaitwa Mzee Arthur. Sasa Mzee Arthur wanakwambia usiku ule, hey, hakuna usingizi, anazunguka huku na kule, anawaza mbona haji. Sasa Chioma ndo anatinga nyumbani, afika, umetoka wapi? Ulikuwa wapi? Eh? Ulikuwa wapi na umeondoka bila kuniaga? Chioma akamwambia samani, nilikuwa nyumbani, nimechoka, naomba nikapumzike. Short and clear. Mzee akawaza, nimechoka na nataka nikapumzike. Umechoka, ulikuwa unafanya nini? Haya ni maswali ya kiume ambayo lazima ujiulize. Ukisikia mke wako amekwambia nimechoka, nataka nikapumzishe, upumzike, lazima ujiulize. Sasa Chioma yuko zake chumbani, anakwambia ni mwanamke anaonekana na furaha kinoma noma, kitu akikutana na James au Jamali inaonekana amefurahisha kweli kweli. Sasa mwamba ambaye anaitwa Jamali naye anafika kwa rafiki yake akamwambia, ah, mwanangu vipi, umelala wapi tena leo? Akamwambia wewe nisikilize, yule bidada amenicheki, kwa hiyo leo niko naye tena, mazingira fulani hivi tunaenjoy kabisa. Ah, ndio hivyo mwanangu. Kwa hiyo nilikuwa nakubali, anasema ndio hivyo maisha ndio ndivyo nishakwambia. Kwa hiyo mwanangu sasa nakupigia simu maisha na anasema ila kwa makini, nikamwambia usiwaze mwanangu, yule nilikuwa ananipenda. Sasa baada ya siku kadhaa tunaona Jamali alikuwa zake nyumbani, mlango unagongwa, anaenda kufungua mlango aone nani anaingia. Alikuwa ni bidada ambaye anaenda kwa jina la Chioma, mpaka imeshafika mahali anakuja kumtembelea Jamali nyumbani kwake. Sasa Jamali alipofika pale akamwambia sikutegemea kwamba umefika hapa, hebu nisubiri kidogo niweze kuchukua kinywaji tuweze kuenjoy kwa sababu umenipa furaha mpaka kufika nyumbani kwangu. Sasa mwamba anachukua glasi mbili waweze kufurahi kinoma noma kwa sababu wameshaingia kwenye mapenzi, kwenye huba. Ni watu wawili ambao umri upo sawa na wote wana mapenzi ya dhati kwao wawili. Kwa hiyo inaonekana tayari mahusiano yao ni mazuri.
Nakwambia baada ya kuwa ameenjoy kidogo, maana mlango unagongwa, ilibidi jamaa aweze kwenda kuangalia vipi, mlango unagongwa, nani anakuja? Sasa anafungua mlango, ghafla tu anakutana na mzee Arthur. Kipi ambacho kinaenda kutokea sasa hapa? Mzee Arthur hata kueleza kofi la kwanza akamwambia mpumbavu kabisa, wewe unajifanya ndio mwanaume, si ndio hivyo? Sasa mzee kofi la pili akamwambia pumbavu kabisa, wewe una akili hivi, unajua nakupigia nini? Sasa wakati anazozana pale, Chioma akafungua mlango, anapofungua akamwambia unaona unanipiga, sema huyu ni mume wangu, Mungu wangu. Nakwambia pale Jamali nguvu zake zimeisha, kwamba tutakutana nyumbani. Mzee Arthur kama kuondoka, inaonekana ni mzee mwenye hekima. Sasa Jamali alichokifanya ni kwamba nisikilize, mimi nakupenda sana, kama utasema chochote mimi nipo bega na bega na wewe, kwa hiyo usijali. Nakwambia Chioma anarudi nyumbani huko nawaza, je, atamwambia nini mzee Arthur hawezi kumuelewa, na licha ya kuwa anampenda sana lakini Chioma amemfanyia vitu hivyo. Sasa mzee Arthur yuko zake nyumbani amepoa, anamsubiria Chioma anafika pale. Akamwambia Chioma anafika na wasiwasi mkubwa. Alichokifanya alifika pale akapiga magoti akamwambia, nisikilize, mimi kwa kweli sijawahi kukupenda kweli kweli, ila nilichokuwa nahitaji ni matatizo ya nyumbani ndio nayo. Kwa hiyo ile hela uliyonisaidia nishasaidia nyumbani, kwa hiyo naomba unisamehe, sikupendi kabisa, sina hisia na wewe, ila mtu ambaye nilikuwa na hisia naye ndio yule. Akasema ah, okay sawa, mimi nashukuru, lakini sasa kwa sababu umeshaamua hivyo ni maamuzi yako, na bora umeniambia kitu kizuri na napenda nimekuelewa. Kwa hiyo ulichofanya, hebu toka, sitaki kuona hapa. Nakwambia Chioma ndio hivyo, ilibidi achukue virago vyake kwa maana nguo pamoja na vitu vingine ambavyo alikuja navyo aweze kusepa nyumbani kwao, kwa sababu ameshamwambia Mzee Arthur hampendi, bali ilikuwa ni sababu ya matatizo yake. Sasa anarudi nyumbani kwa babake, anakutana na babake, anamwambia mtoto wangu, mbona umefanya hivyo? Akamwambia baba yangu nisikilize, mimi kila siku napambania furaha yangu, na wewe mwenyewe unajua kuna siku naenda kukopa hela kwa ajili ya kunipa furaha yangu mimi niweze kwenda Canada. Kwa hiyo baba, mimi nimekutana na mtu ambaye ananipenda na mimi nampenda, kwa hiyo siwezi kukaa sehemu ambayo siwezi kuwa na furaha. Kwa hiyo Chioma akawa ameondoka kwa mzee Arthur na kuja kwa jamaa ambaye anaitwa Jamali, kwa mtu ambaye anampenda kwa sababu ndo furaha yake, na mwamba ambaye anaitwa Jamali ndo hivyo inaonekana wameshaingia kwenye mahusiano ambayo wote wawili wanapendana, umri sawa. Je, kwa movie ambayo umetazama, je, yupi ambaye amefanya maamuzi ambayo ni sahihi? Kwa maana ya Chioma baada ya kuoa ameona kwamba mzee Arthur amemzidi umri, hivyo aliamua kutafuta kijana Jamali ambaye wanaendana umri sawa. Je, kipi ambacho kimekochwa kwenye movie? Dondosha comment, lakini subscribe, share na wana ili tuweze kupata maoni mengi mengi, utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi ni Bright King, bye bye.